Hayo ni kizaazaa.
しゃいでますよね。そうですね。
Ni shule wasichana wa kike, watoto wapo Japani.
みつこまた。
Haya, binti akaulizwa, vipi unaandika mashairi tena? Huyo binti anaandika mashairi, wenzake wana tabia kumdisi, anaitwa Misuko. Vipi naweza kuona wakati anavuta daftari lake ni kwamba kalamu ikiwa imedondoka chini. Unaona eh? Da, sasa wakati anashuka kuokota kalamu, kimbembe ndo kikaanza kwa siku hiyo. Picha wanaita Tagi Riaru Origoko, picha la Kijapani. Hiyo basi unaambiwa ilikatwa ikapita na vichwa. Wale waliokuwa kwa nyuma nao wanashangaa ni kitu gani wakapitiwa. Huyu alikuwa yuko chini kwa ajili ya kuokota kalamu yake bibia Misuko. Yaani ni cha ajabu tu alichokuwa ndo kama jinsi ambavyo inavyoonekana. Watu wamekatwa, yani kile kipande cha juu kimebaki. Hiyo basi mjomba jinsi ilivyokuwa imebaki, ikabaki kama pick up. Yeye mwenyewe alikuwa inama chini tu kuokota kalamu yake ndiye alinusurika. Alishangaa sana bibi Misuko. Hajawahi kuona kwenye macho yake hivi ndivyo ilivyokuwa, maskini wa Mungu aisee. Hatari kwelikweli. Inatisha sana, lakini sasa ndivyo kama jinsi ambavyo unavyoona mwenyewe. Kwani mimi nakuhadisia, si unaona kwa macho yako mawili? Kuna upepo fulani. Wanaambia upepo unaua balaa. Hutakauamini, ukusanya majani nini ni aje? Ulishajua bado kuna binti mmoja alikuwa amebaki. Unaona sasa ni kumfuata. Picha nataka kuwa na roho ngumu sana na unyama wa ajabu. Alafu picha vibinti vidogo vidogo tu ambavyo vinasoma high school. Shule hapo Japan ambayo inaitwa All Girls High School. Mambo haya hatari kweli kweli. Huo upepo ukipitia umekufa. Binti akainama. Ameshagundua kwamba basi ujanja wake tu ni kuinama chini. Utainama mpaka saa ngapi? Upepo unapiga kila mahali. Mimi nashindwa kufahamu. Kwake binti ilikuwa ni kama ndoto. Hutaka uamini. Unaona eh? Lakini sasa afanyeje? Alipata shida mbaya kabisa, utakauamini bibie. Namna gani na kuaje hapa mzee? Ni shida. Aise, inasikitisha kweli kweli. Dada akaamua afanye ujanja wa kushuka kwenye hiyo gari. Maskini Mungu, ili kupotea kabisa. Anakuja kupiga macho, hata nguzo za umeme zinakatwa, zinabaki nusu kama wenzake jinsi walivyokuwa wamefanya slice. Hapo ndipo binti anaposhuka kwenye usafiri, hasa bibie Misuko. Unaona mambo hayo? Ni hatari kweli kweli. Ni shida. Binti aliamua kuwa marathoni, sekunde za kuhesabu na kacha mbaya kabisa. Anakimbia mtoto wa kike mbaya kabisa utakaoamini. Aise, natisha lakini salama mzee. Picha la Kijapani leo tuko Japani, tunaongea Kijapani tu. Unaona eh? Wakati mimi nakupa zile translation za Kiswahili, lugha yetu ya TZ. Wow. Binti anateseka mbaya kabisa, hana ujanja. Kelele mingi za kutosha. Tulia wewe, unakeketwa, tulia mama. Ni kabinti kembamba tu kadogo kadogo kanaitwa Mitsuko. Unaona eh? Au Misuko. Alikimbia sana mtoto wa kike, huu upepo unamfuata mbaya kabisa. Huko barabarani sasa, sehemu la kukimbia. Hiyo barabara hata mwisho haionekani. Wow. I say, ni shida. Sasa kuna watu walikuwa wako mbele, wako kama wanne, alafu wamesimama. Akaambia kwamba laleni chini. Huyo aliyemlaza ndio alinusurika. Hao wengine walikuwa mbaki ni kwamba alibaki viwiliwili. Dada huyo amekuaje? Akaambia seni kwere. Yaani kitu inatutafuta inatuandama. Kitu gani? Hawa nao wanaopita na baisikeli mimi sina msaada nao. Simameni hiyo. Fikiri kwamba ni lift wakati hawana hata siti ya lift mjomba. Kapitiwa nao. Wow! Ni shida. Umeona eh? Mambo hayo. Ni tabu. Unaona eh? Tabu, kizungumkuti, matatizo juu ya shida. Binti hata mwenzake na kiherehere chake habari yake pia ilikuwa imekwisha.
Mtoto wa kike kwa nini hafi? Ndo tunajiuliza swali. Bado anafukuzwa namna hii, yuko barabarani, anashindwa kujua ashuke kulia, kushoto, aende mbele, mimi sijui. Kunga mingi, uwi jamani, mama mzazi. Alitamani kurudi tumboni kwa mamake huko alikokuwa amezaliwa, lakini wakati huo kuna ujanja.